Logos.
Hustle Music.
Wayabile tata, wayabile tata. Kifo hauna huruma, kifo hakina huruma. Ameondoka, usingesubiria umchu.
Bino
Ali maji sasa. Wale maji. Kale Muislamu wa kwata. Oh, kwa kwata.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi na ni za taabu. Haleluya, haleluya. Na kila mwanadamu ataonja nini? Mauti. Muamini ya kwamba na muzingatie ya kwamba udongo huu hauli kitu chochote, bali unakula mwanadamu, au sivyo? Au sivyo? Udongo huu hauli kitu kingine. Udongo huu ni mkika huu, unakula mimi na wewe. Mwanadamu ndio chakula cha udongo huu. Haleluya. Kwa hiyo wengi wanapoona picha hii wanahuzunika sana, lakini tunasema kwamba kufa ni faida kwa kila Mkristo wa kweli. Haleluya. Kufa ni faida katika Mkristo wa kweli. Na tutaona hapa majina ya mwanadamu. Mwanadamu yeyote ana majina mangapi? Matatu. Haleluya. Mfuate vizuri. Neno letu ni kwamba wafu wako wapi? Tuisahau. Mwanadamu ana majina matatu. Wenye kuandika wataandika.
Kawaida tu na kukamilisha wakati wake. Tuko wanadamu na watu wasafiri. Ndiyo, tuna kijana ambaye ana karatasi, ni yule tu atasoma hotuba ya marehemu, na ni vizuri sana muifuate. Na kisha ibada hii la hapa, tafadhali sana kwenu wote hapa, tuheshimie utaratibu uliopo kwenda sehemu pale tutakaposimamia kupata kikombe cha maji. Kijana, njoo karibu usome hotuba. Njoo na karatasi.
Benu mibweti miweti miyomulunge. Hii ni hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu aliyetuacha anajulikana kwa jina la MTONDO ABAHENYA Masa. Marehemu alizaliwa na baba yake aitwaye Abahenya Mboboti wa Masa Yona, mtoto wa Bashimwenda, nyumba ya Lomona, ukoo wa Bioko. Jina la mama. Mama wa marehemu alijulikana kwa jina la Niteelo Ana Nambandirwa, mtoto wa Basango Bashimwene Mkamba Ishisongelela. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa tariki 3 mwaka wa 1944 pa Itombwe Mbandakila, Itombwe Mbandakila. Elimu. Marehemu alifanya shule la msingi pale Etebenge Itombwe na aliishia darasa la 5. Kazi za marehemu. Marehemu alifanya kazi mbalimbali ikiwemo ukulima, alikuwa mtoza ushuru, alifanya kazi na shirika la Office des Routes pale kwetu, na mwishowe kabisa marehemu alikuwa mshonaji, fundi cherehani. Maisha ya ndoa. Marehemu alioa wake wawili. Mke wa kwanza alijulikana kwa jina la Rusi na Namlelwa, mtoto wa Bashimbela. Alizaa naye mtoto mmoja tu wa kiume. Mke wa pili aliitwa Machozi Makiwa Eswe, mtoto wa Babungwe Bashekombe, na alizaa naye watoto wawili wa kiume. Kwa kifupi, marehemu aliacha watoto watatu wa kiume. Wajukuu. Marehemu aliacha wajukuu 11, wakiwemo wa kiume 7 na wa kike 4. Kwa ujumla marehemu aliacha familia ya watu 14. Jambo la muhimu, baada ya kukanyaga kanyaga matope, marehemu alijirudi. Kufika mwaka wa 2018, Baba MTONDO ABAHENYA alitubu na kujiunga na dhehebu la Methodiste Huru na akabatizwa. Hilo ni jambo la kushukuru sana. Magonjwa yaliyopelekea kifo cha marehemu. Marehemu aliugua ugonjwa wa kisukari, diabetes, muda mrefu, na ilipofika siku ya Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 9 2023 majira ya saa 5 za usiku, marehemu akafariki dunia. Fupi ni kwamba marehemu ameishi hapa duniani miaka 80. Tunaomba Mungu ailaze roho ya marehemu baba yetu MTONDO ABAHENYA mahali pema peponi. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Ndiyo miwechi, ndio furaha kubwa kwetu ni kuona mtu anatengeneza kujiunga na Mungu. Na Bwana asifiwe. Amen.
Karibu uongozi wa Mbondo kwa ajili ya hotuba marehemu.
Bwana Yesu asifiwe. Miwechi. Nimesimama hapa kama mwenyekiti wa siri ya Bowling Green, Kentucky, kwa niaba ya M Mbondo Bowling Green, Kentucky, mimi ndo mwenyekiti, lakini sitakwenda kuzungumza mengi kwa sababu Nina mwakilishi ambaye atakwenda kuzungumza kwa niaba ya state, kwa sababu nimekwenda kutupatupa macho, inawezekana wakubwa wetu wa state wamezuilika. Unajua kwenye nchi hii mambo yako mengi. Kwa niaba ya siri ya Bowling Green, nawaza tumekuwa na mzee wetu Mtondo amegonjwa kwa siku nyingi, na mimi ambaye ninazungumza hapa tena nilikuwa ninafanya naye kazi, kwa sababu ninafanya kazi na kampuni ya kulea wazee ama wasiojiweza, na amegonjwa kwa siku nyingi sana. Kwa hiyo magonjwa ambayo yamemsumbua ni hayo hayo ambayo wametaja hapo. Tena nilikuwa nikimwangalia ama kumtembelea mara kwa mara kumwangalia, kwa sababu tena mimi kama mwipwa wa familia hii ya Bashilomona Bashibioko, kwa hiyo yeye ni mjomba. Nilikuwa karibu naye sana, nimemtembelea sana kumuona, hata wakati alikuwa hospitali na kipindi alipokata roho nilikuwepo. Kwa hiyo nawaza familia ina machungu, kwa hiyo Mungu tu awafariji. Kwa sababu nisichukue muda kuongea mengi, ninamkaribisha Mama Desiri wa siri ya Waynesboro, ndo atakwenda kuzungumza kama mwakilishi wa state, kwa sababu wakubwa wetu the state Kafela Bulimwengu sijamuona, na mwenyekiti wake makamo sijamuona, wamezuilika. Kwa hiyo mama wa Waynesboro kama Desiri aje azungumze kwa niaba ya state yetu ya Kentucky. Mama Desiri wa Waynesboro, nakukaribisha uje uzungumze kwa niaba ya state. Asanteni sana na Mungu awabariki. Benumi kwechi miomolo.
Bwana Yesu asifiwe. Miomolonge. Mimi sitazungumza mengi, nafikiri wameshasema. Estate hayupo na sisi tunawakilisha tu. Kwa majina naitwa Julienne mzaliwa Tuyenya. Kama gisi ameongea pale, mimi ndio Desiri wa pale Owensboro. Nasimama tu kwa niaba ya state. Jamani, tunawashukuruni nyinyi wote, state mzima. Kuna watu ambao wamekuja fasi mbalimbali ili kula kusindikiza baba yetu ambaye ametuacha. Tumeacha kazi. Kuna wengine wanaenda makazini kukesha, lakini wameacha usingizi, wamesema usingizi acha ni utupe tu, niende nikamsindikize nani? Nimshindikize baba. Tunawashukuruni nyote ambao mmeacha kazi zenu zote ajili ya kuja kuhudhuria. Bwana Yesu asifiwe sana. Miomo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kanisa tuna machache kuhusu maisha ya kiroho ya marehemu. Kwenye kanisa tulimpokea mzee kwa jina la Mtondo ABAHENYA, na marehemu Mtondo ABAHENYA alimpokea Yesu kama Mwokozi na Bwana maisha yake mwaka 2018 tukiwa Nyarugusu kambini Tanzania. Na baada ya kumpokea Yesu alibatizwa tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huo wa 2018. Nikashtua kwamba tarehe alipobatizwa ndipo tena alipofariki. Bwana asifiwe sana. Kama umefuata vizuri tu ni kwamba alifariki tarehe 8 mwezi wa 9. Na ilikuwa pia tarehe ambayo tulimzia kwenye maji mengi pale Nyarugusu. Bwana asifiwe sana.
Mimi ni hilo limenisha kwenye akili kabisa kwamba ni jambo moja la ajabu. Ni kwamba mzee marehemu Mtondo ABAHENYA ameishi miaka 5 katika wokovu wake, miaka 5 tu tangu kubatizwa na kuaga dunia. Hapa Nyarugusu, hapa Bowling Green tulimpokea, aliingia hapa, tukujua kama amekuja siku gani, lakini mwaka huu tu wa 2023 tuliambiwa kwamba yupo mpendwa amefika Bowling Green na anaishi sehemu fulani pale Brantway, tungeweza kushirikiana kama Mkristo. Bwana asifiwe sana. Yaani ni yeye alihitaji kanisa, tukafia kumuona, tukampokea, tukaongea naye, na alikuwa na hali ya magonjwa, amepooza na hata anaongea kwa shida. Lakini pamoja na kwamba alikuwa mgonjwa mwenye kupooza na ambaye hawezi kuongea vizuri, tulishirikiana naye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na mara kwa mara tulifika nyumbani kwake tukimwombea na kumfariji. Niseme kwamba tu kuna neno moja ambalo limenigusa mimi, ni kama mwezi wa 8 mwishoni, nilikwenda mwenyewe, ona basi nitaungana kama mimi na yeye uso kwa uso, kwa kuwa mara safari nyingi tulikuwa watu wawili watatu. Sasa mara hii nitakwenda mwenyewe, nikamkuta pale pale kwenye saluni, kwenye salon yake ako pale mwenyewe, alikuwa na watoto wakatoka nje, tukabaki naye. Nilimuuliza swali, babu, unanifahamu? Akaniangalia hivi. Cha ajabu akasema jina la mke wangu ni sawa ule. Nikashangaa sana. Bwana asifiwe sana. Lakini cha ajabu zaidi nimuuliza, babu, unamjua Yesu? Unampenda Yesu? Alinitazama kwa uso, akanishangaza kwa jibu. Asema Yesu ninayemsema huyu mzee alikuwa aongei mara nyingi, alikuwa aongei kabisa. Lakini hiyo siku aliongea nikashangaa. Sasa mara nyingi tunaposoma hotuba ya marehemu, watu wengi wanafanya usanii, wanafanya mambo ya kupendeza sana pale, ndio maana inaharibu hotuba za marehemu. Lakini nashuhudia kwamba mzee ile siku aliambia kwamba anamjua Yesu na yuko naye pale karibu na anakaribia kuondoka naye. Bwana asifiwe sana. Hilo nashuhudia, nikashtuka sana. Nikasema mbona nimekuwa mzito, ningerekodi huu msemo kisa amesema hapa. Lakini tena akaingia kwenye mengine, alikuwa akisema maneno yanapoteana hivi. Sikuwahi kurekodi. Bwana asifiwe sana. Leo nilinipa moyo kwamba mzee kumbe aliokoka, anamjua Yesu, anampenda Yesu na anakiri kwamba yupo naye na anakaribia kuondoka naye. Ulikuwa mwezi wa 8. Baada ya hapo nilimwona tena safari nyingine moja, tukaongea, na baada ya hapo nilipigia simu kwa mzee yuko mahututi hospitali. Nilimwombea safari mbili na kaondoka. Bwana asifiwe sana. Yaani kwangu mimi tunapotembelea wagonjwa tunajua huyu anavyoongea ale mububuta. Kuna mububuta huyu. Huyu anaogopa kifo huyu. Huyu amjui Yesu huyu. Tunaomba maombi, huyu amjui Yesu. Lakini kuna wengine ambao Bwana Yesu njoo uje sasa, njoo uchukue mara moja apumzike. Bwana asifiwe sana. Ni siri ya wachungaji. Wapo ambao tunaombea Mungu ponya huyu, ponya apone, apone. Wengine tunaombea Mungu chukua basi apumzike. Huyu apumzike. Wengine tunaombea hivyo. Huyu alikuwa aina ya kwamba tumuombee Mungu ampumzishe. Lakini watu wanalia, ndio ni ndivyo ulivyo mwili, lazima tulie. Lakini kiroho mzee alipata neema ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Mimi ningetamani kufa kama yeye. Mimi ningetamani kufa kama yeye. Kwa kuwa aliondoka akitabasamu, akicheka, akisema Yesu ninayemtambua ninakaribia kuondoka naye. Ameshuhudia hilo mbele ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Ni hivyo tuseme kwamba yeye hakufanya huduma wake kanisani, hata pale kambini alikuwa tu anafanya kusali na nasali. Fahamu kwamba mtu amezaliwa mwaka 1944 aokoke mwaka 2018. Ni chelewa sana, alikuwa akiwa mzee. Lakini Biblia inasema ya kwamba heri mwisho kuliko mwanzo. Bwana asifiwe sana. Heri mwisho kuliko mwanzo. Miaka 5 yake ya maisha imemuongoza kutambua Yesu mwishoni wa maisha yake. Ni hiyo hotuba ya kanisa kwa Kifo cha mzee MTONDO ABAHENYA. Na Mungu atubariki sana. Amen. Amen. Tunakwenda hivi kwa kuhofia muda. Tunakwenda hivi, mwimbishaji atatupa pambio fupi ya wimbo. Baada ya wimbo wa mwimbishaji tutasikia neno la uzima, neno la Mungu. Lakini tuseme kwamba bado kuna nafasi hapa katikati. Kuna nafasi watu kama 10 wanaweza wakatulie. Kuna viti kama 10 vipo wazi hapa. Ukitaka kukaa kuna nafasi kwa mbele, sikae wimbo huko nyuma. Karibu mwimbishaji kwa wimbo ambao utatuandaa kwa neno la uzima, neno la faraja.